Bwana asifiwe sana, taifa la Kenya. Kuna jambo ambalo Bwana alinipatia siku ya Saturday na ningependa tuweze kuliangalia, tulijadiliane na tuweze kuomba. Na hili jambo nilikuwa naombea mambo ambayo yanasikika ya BBI, sijui mambo mengi kuihusu, lakini nikaamua niombe. Na nilipokuwa naomba, Bwana akafungua macho yangu na nikaweza kuona simba mkubwa sana ambaye anatembea kama shujaa na ako na hasira mingi sana, na alikuwa amejaa damu kwa mdomo wake na inatiririka, na alikuwa amewekwa kitu tunaita na kizungu tag, you know tag, na ilikuwa imeandikwa BBI. Tag ni kama tai, imeandikwa BBI, na nikastuka sana na nikaanza kuomba. Now ukiangalia ndani ya Second Kings, Wafalme wa Pili 17 na mstari wa 26, Biblia inasema, "Therefore they spoke to the king of Assyria saying, the nations which you have removed and the place in cities of Samaria know not the manner of the God of the land. Therefore he has sent lions among them, and behold, they slay them, because they know not the manner of the God of the land." Ya kwamba BBI lazima tuombe kama waombezi, na ninakuongoza kama mtumishi ambaye ameitwa na kuwekwa mahali pale na Bwana kuongoza uombezi. Ningependa tuombe ya kwamba BBI itambue Mungu wa taifa la Kenya, itambue tabia za Mungu wa taifa wa Kenya. Tukiangalia scripture ingine ni ndani ya Nahum chapter 2 verses 13. Biblia inasema hivi, "Behold, I'm against you, BBI, says the Lord of hosts, and I will burn her chariots in the smoke, and the sword shall devour your young lions, and I will cut off your prey from the earth, and the voice of your messengers shall no more be heard." Tunaenda kuomba ya kwamba BBI hii ambaye ni simba, ambaye ni mkali, ambaye anatafuta damu na nyama, tunaenda kuambia Bwana kama waombezi taifa la Kenya akatoe silaha yake ya upanga mkali na kukatakata BBI. Praise the name of the Lord. Tusipoomba ni sisi wa Kenya tutalia. Kanisa tulisema no, lakini mkasema yes. Sasa leo tulazima tuombe mpaka tupate ushindi. Scripture ya mwisho ni Hebrews chapter 11 and verses 33. Biblia inasema, "Who through faith subdued kingdoms, wrought righteousness, obtained promises, stopped the mouths of lions." Kama kanisa, kama wateule, kama waombezi, kama taifa la Kenya, tumepewa mamlaka na uweza kusimamisha midomo ya simba ambao wanainuka kinyume na taifa la Kenya. Bwana akubariki. Ombea taifa la Kenya na tuambie Mungu aheshimu kanisa la Kenya kwa kusimamisha BBI kwa sababu yetu na watoto ambao watakuja baada yetu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. God bless you.